Maombi ya usiku kabla ya kulala. Ndugu mpenzi msikilizaji, napenda kuchukua fursa hii kukukaribisha kwenye maombi haya ya usiku. Tafadhali ungana nami kwa dakika chache ambapo tunaenda mbele za Mungu kwa moyo wa shukrani, kwa kuwa ametulinda siku nzima na hata sasa tunapoingia kupumzika, tunaenda kujikabidhi mikononi mwake. Huenda mwili wako umechoka kutokana na shughuli za siku nzima, ama moyo wako unahisi uchovu, unaona uzito kiasi cha kushindwa kuomba, lakini nipo nawe wasaa huu kukutia moyo na kukusihi uungane nami kwenye maombi haya ya usiku. Tuombe. E Mungu Baba Mwenyezi, muumba mbingu na ardhi na vitu vyote vilivyomo, vinavyoonekana na visivyoonekana, naja mbele zako usiku huu kwa moyo wa shukrani, kwa kuwa umenilinda siku nzima, umeniepusha na hatari zote, na umeniongoza vyema kuanzia asubuhi na hata sasa. Mungu wangu, naja mbele zako usiku huu kwa moyo wa unyenyekevu na kuomba unisamehe makosa yote niliyokukosea, kwa mawazo, kwa maneno, kwa matendo na kwa kutotimiza wajibu. Na kuomba, ye Mungu wangu, unisamehe dhambi zote nilizotenda kwa kujua ama kwa kutokujua. Na kuomba, ye Mungu Mwenyezi, unisafishe kwa damu ya mwanao Bwana wetu Yesu Kristu, nikatakasike sasa, dhambi zote ziniondoke, zile zilizokuwa nyekundu kama bendera zikatakasike na kuwa nyeupe zaidi ya sufi. Uniweke kuwa huru sasa, misifungwe chini ya malipizi ya dhambi. Uniondolee taabu, mikosi na magonjwa ya kila aina yatokanayo na dhambi. Unitakase, e Mungu wangu, nikatakasike kwa damu ya Yesu Kristu aliye hai. E Mungu, usiku huu najikabidhi mikononi mwako. Naweka mbele zako mawazo yangu yote. Ikiwa kuna hofu ndani yangu, Mungu wangu itulize. Uniondolee hofu, mashaka na pia uniepushe na hila zote za yule muovu. Uniweke mbali na uharibifu, taabu zisinijue, wala umaskini usiniandame. Uniumbie moyo thabiti ndani yangu, unifungulie milango ya fursa za mafanikio. Unifanye kuwa kichwa na wala sio mkia. Unifanye kuwa nuru ing'aayo gizani, nikafanikiwe sasa kwenye kila jambo nifanyalo, sawa na mapenzi yako. Kamwe usiniache nikaibika, bali kwa huruma yako uniokoe, ukaniheshimishe mbele ya watesi wangu. E Mungu wangu, natamani usiku huu niuone mkono wako ukinigusa, na kuhitaji Mungu wangu, uniguse usiku huu wa leo. Gusa maisha yangu, gusa kazi za mikono yangu, uzibariki kama vile ulivyombariki mtumishi wako Ibrahimu. E Mungu wangu, natamani niuone uwepo wako maishani mwangu. Usiku huu ninapoingia kupumzika, naomba Mungu wangu unijalie nilale raha. Malaika wako walinzi waizingire nyumba hii, wala pasiwepo na hatari yoyote ya kiroho ama ya kimwili. Mungu wangu, nakuomba ninapoingia kulala wakati huu, naomba unipe maono mema, niondolee ndoto mbaya, kazi za nguvu za giza siziwe na nafasi maishani mwangu. Unifunike kwa damu ya Yesu Kristu, nikalale salama. Kazi zote za wachawi, kazi za madhabahu ya giza na zikataa kwa jina la Yesu Kristu aliye hai. Nakemea hila zote, maneno ya vinywa vya watesi walioongelewa juu yangu, na yakataa sasa kwa kinywa changu. Natamka ya kwamba hakuna silaha yoyote ile itakayofanikiwa dhidi yangu. Naamuru malaika walinzi wanilinde kutoka kila upande. Nilale raha katika ulinzi wako, na hata asubuhi uniamshe nikiwa mzima wa afya njema. Mungu wangu Baba Mwenyezi, nakurudishia sifa na utukufu wako. Naamini huu utakuwa usiku wa neema, uponyaji na mibaraka kwangu. Nami naingia kulala sasa nikiwa sina hofu ndani yangu, kwa kuwa uwepo wako upo pamoja nami. Kwa maana wewe ndiye Mungu usiyelala wala kusinzia, mlinzi wa wale wakutegemeao. Wewe ndiye mwanzo na mwisho, Alfa na Omega, Mungu wa rehema, Mungu wa nguvu na Mungu wa upendo usio na mipaka.
Hakuna lililogumu mbele zako, hakuna giza linaloweza kushinda nuru yako, wala hakuna kilichoshindikana kwa uwezo wako. E Mungu Mwenyezi, naamini ya kwamba ninapoingia kulala, wewe utaendelea kunipigania hata pale macho yangu yatakapofumba. Basi e Mungu wangu, uwe pumziko la moyo wangu, uwe amani yangu katikati ya mawimbi, uwe mwanga wangu gizani, na sauti yako iendelee kuniongoza katika njia ya uzima. Na hata kesho kukapopambazuka, uniamshe nikiwa mzima na wenye afya tele, kwa ajili ya ushuhuda mpya, kusudio jipya na sababu mpya ya kuendelea kukusifu. Kwa kuwa ufalme ni wako, na nguvu na utukufu, hata milele na milele. Amen. Ubarikiwe mtu wa Mungu, ulale raha sasa, kwani uwepo wa Mungu upo pamoja nawe.